Kauli mbiu ya JAMII KWANZA inayotumiwa na kampuni ya uchimbaji madini ya SOYA ONE imezidi kutengeneza mahusiano mazuri na jamii kila uchwao kupitia kwa mkurugenzi wake ndugu Chacha Soya. Kampuni hiyo ikiendelea kushika mkono jamii mbalimbali katika sekta zote za maendeleo ikiwemo sekta ya elimu. Leo Oktoba 9 imeshiriki mahafali ya pili ya kidato cha nne ya shule ya Kewamwambi, shule iliyoanzishwa mwaka 2021. Mgeni rasmi katika mahafali haya ni ndugu Chacha Soya ambaye kwa leo amewakilishwa na ndugu Mwita Meki ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Starehe na msemaji wa kampuni hiyo. Katika mahafali hii yenye wahitimu 70 kati ya wanafunzi 100 walioanza kidato cha kwanza katika shule hiyo, ambao wengine sababu za kushindwa kufikia malengo ya kuhitimu kidato cha nne hazijajulikana. Wakisoma risala na changamoto katika shule hii, wanafunzi wa kidato cha nne wameeleza ya kuwa shule yao inakabiliwa na upungufu wa kompyuta, mashine ya kopi, tenki la maji na sababu zingine mbalimbali.
Ndugu mgeni rasmi, kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Pia nipende kuwashukuru wageni waalikwa, wazazi wote na wote waliohudhuria sherehe hii. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya kidato cha nne tuna furaha sana kujumuika na wewe katika mahafali hii ya pili katika shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilianzishwa mnamo 2021 ikiwa na jumla ya wanafunzi 35. Ndugu mgeni rasmi, tulianza shule rasmi mnamo tarehe 16 mwezi wa kwanza 2021 tukiwa jumla ya wanafunzi 100 chini ya uongozi wa Mangula John Sausi, na hadi leo tunahitimu tukiwa jumla ya wanafunzi 77 chini ya uangalizi wa mkuu wa shule Chazi Pasco Gamba. Mgeni rasmi, tumefanikiwa kujifunza kwa vitendo na kuendeleza taaluma, kwani kupitia elimu tuliyoipata tumefanikiwa kuongeza maarifa na ujuzi katika maisha yetu. Pia tumefanikiwa kuboresha mazingira kwa kufanya usafi, kuandaa shamba la migomba na kupanda miti ambavyo imetusaidia kujifunza elimu ya kujitegemea, na pia tumefanikiwa kupewa tuzo ya usafi wa mazingira. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa palipo na mafanikio hapakosi changamoto, na zifuatazo ni changamoto tulizo nazo shuleni kwetu. Ya kwanza, ukosefu wa maabara iliyokamilika. Ya pili, uhaba wa vyanzo vya maji kama vile tenki na visima. Ya tatu, photocopy machine na kompyuta kwa ajili ya kuburuza mitihani ya mara kwa mara. Ya nne, uzio, kuzingatia shule yetu ipo karibu na senta na hivyo hututengenezea mazingira hatarishi wakati wa ujifunzaji. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yetu utatutatulia changamoto hizi zinazoikabili shule ili tuweze kufanikisha malengo yetu kwa kuweza kulitumikia taifa letu. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha nne na kusomwa kwenu na mimi Samson Charles.
Pamoja na
Kijibu risala hiyo, ndugu Mwita Meki kwa niaba ya mgeni rasmi ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya SOYA ONE Limited amechangia mashine ya printer yenye thamani ya 500,000 huku akitoa bahasha ya motisha ya fedha yenye thamani ya 350,000 kwa walimu wa shule hii. Akizungumza katika mahafali hii, ndugu Mwita Meki kwa niaba ya ndugu Chacha Soya amesema:
Wakati wote.
Kwa majina naitwa Mwita Meki Bagi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Starehe pale Tarime mjini, pia ni mwenyekiti wa wenyeviti halmashauri ya mji wa Tarime. Nipende kumshukuru mkuu wa shule kwa kuiona kampuni ya SOYA ONE na ikatupa barua ya mwaliko. Kampuni ya SOYA ONE iko hapa Buswahili.
Ni kampuni ya uchimbaji wa madini. Mkurugenzi leo ana udhuru kwa ajili ya kwenda Musoma kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais. Sasa akaniomba nije nimwakilishe kwa sababu mimi ndio msemaji wa kampuni ya Soya One Limited. Pia nipende kuwashukuru walimu wote wa shule hii ya Kewamamba ndio maneno ya pili kufanya mahafali. Nipende kuwapongeza sana mkuu wa shule pamoja na walimu wote. Vile vile nipende kuwashukuru wahitimu na wanafunzi waliobaki, kwa sababu elimu ndio msingi wa maisha. Bila elimu hakuna maisha. Kwa hiyo niwaombe mtakapoendelea na mitihani mkae kwa ajili ya kufanya vizuri katika maisha yenu. Sisi kama kampuni ya Soya One Limited tunahusikana na uchimbaji wa madini, na tunapopata fedha zile kama faida tunairudisha kwa jamii. Ndio maana unaona kauli yetu ni Soya One, jamii kwanza. Sisi tunadili na jamii. Kampuni hii imekuwa ikijihusisha na swala la kijamii. Ni shule mbalimbali ambazo tumesaidia kupeleka vyakula, mahindi pamoja na sukari. Haisaidii kwa Tarime, tumesambaa sana. Hata hapo mwezi huu tunaweza kwenda Dodoma kwa ajili ya kupeleka huduma ya msaada katika shule moja iko pale Kwangwa. Nipende kumshukuru mkuu wa shule. Nimesikiliza kuna changamoto nyingi hapa. Sisi kama kampuni ya Soya One, kwa sababu mmesema mnahitaji kompyuta, sisi tumeshauriana na uongozi na sekretari yetu, tutawaletea printer kubwa ya kisasa
Makofi mengi namna hiyo. Mungu awabariki.
ambayo itakuwa inafanya kazi hapa. Kwa hiyo hakuna mzazi tena kusema kuna fedha ya kopi wala nini. Tutaleta printer kubwa pamoja na elimu za kutosha, na sisi hatuishii hapo. Kwa hiyo na nimesikiza hapa kuna swala la michezo, kwa sababu michezo ni ajira. Nitamshauri mkurugenzi ataleta jezi zingine na mipira pamoja na nyavu ili tupate wachezaji wazuri ambao wataendeleza vipaji vyao. Na wazazi tushirikiane na walimu ili mtoto anapokaa nyumbani muhimize ili asome. Na sisi kama kampuni hatuna maneno mengi na tumeshawakilisha hilo. Vile vile tuliona walimu wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi. Nimekuja na bahasha ziko hapa zina shilingi 350,000. Kila mwalimu atapata bahasha yake ili aweze kupata morali nzuri ya kuendelea kuwafundisha watoto wetu.
Walimu oye!
Baada ya kusema hayo, ninaomba kuwasilisha. Asante mkuu.
Mshike sana elimu, usimwache aende zake.
Naye kwa upande wake mkuu wa shule hiyo ameeleza historia ya tangu kuanzishwa kwa shule hiyo, maendeleo na changamoto zinazowakabili.
Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Kewamamba ilianza rasmi 2021 ikiwa ni shule ya kutwa inachukua wanafunzi mchanganyiko, yaani wavulana na wasichana. Shule ilianza na wanafunzi 100. Kwa hawa walikuwa form 1, kati yao walikuwa 44 na wasichana 56. Kwa sasa shule ina wanafunzi 257, wavulana 127 na wasichana 130. Shule ina jumla wafanyakazi 13. Kati ya hao kuna walimu 10 wa serikali, me na watano na ke watano. Mwalimu mmoja ameajiriwa na wazazi. Pia tunao mlinzi mmoja na mpishi mmoja ambao nao wameajiriwa na wazazi. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina ushirikiano imara na jamii, serikali ya kijiji, kata na wadau wa elimu na maendeleo katika kusimamia kutekeleza majukumu mbalimbali ya kitaaluma, kinidhamu pamoja na shughuli za maendeleo ya shule. Ndugu mgeni rasmi, kitaaluma shule yetu inaendelea kufanya vizuri katika kuwafukuza maadui watatu wa taifa: ujinga, umaskini na maradhi, kwa kuwawezesha baadhi ya wanafunzi wetu kujiunga na kidato cha tano na wengine katika vyuo mbalimbali. Pia shule inatoa elimu ya vitendo, elimu ya kujitegemea ili kuwawezesha wanafunzi wetu kujimudu kimaisha pindi walipomalizapo shule, hususani katika kilimo na biashara. Ndugu mgeni rasmi, Shule pia haiko nyuma katika nyanja za michezo ambapo ushiriki wetu unatambulika hadi katika ngazi ya wilaya, mkoa na taifa. Katika eneo la utunzaji wa mazingira, shule yetu ni kati ya shule tatu bora iliyochipukia katika utunzaji wa mazingira katika wilaya yetu ya Tarime. Shule imejikita katika upandaji wa miti ya vivuli na matunda pamoja na maua na bustani za nyasi. Na kwa mwaka huu tumeazimia kupanda miti ya matunda 300 katika kipindi hiki cha mvua kwa kushirikiana na wadau wa mazingira na maendeleo. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, shule yetu bado ina changamoto nyingi, bado ni changa, hivyo ina changamoto nyingi inayokwamisha taaluma yetu kusonga mbele inavyotakiwa.
Nikiripoti kutokea shuleni hapa, mimi ni Federizo Samsoni, kaka journalisti wa Jambo TV.